Anaitwa Moses Gideon Shega, ni dereva wa bajaji za kutoka Vwawa Mlowo. Changamoto yetu kubwa ni ruti, ambayo hii ruti ya Mlowo Vwawa. Tulikuwa na maandamano awali na tukafikia maazimisho kuwa ndani ya siku 2 tutakuwa tunafanya kazi zetu kama kawaida, ambao ni Jumamosi na Jumatano, lakini ikaja ikatokea tu sitafahamu, ghafla tu zile siku zikawa zimefutwa, na isitoshe pasipo kutuambia labda changamoto ni nini mpaka zile ruti zimefutwa, pasipo kujua hili wala lile. Tunashangaa tu bajaji ikikamatwa na kutafsiri sheria zinatafsiriwa tofauti. Bajaji unakamatwa, kama ninakosa niadhibiwe kulingana na kosa lililopo, unaandikiwa faini 10, faini 9, faini 7. Sasa zote hizo ni ya nini? Kama sheria inaruhusu chombo kimoja kuandikiwa faini 9, watu waambie kabisa, tujue kusema tukivipita sehemu fulani ni faini 10, tukivifanya kitu fulani ni faini 10. Tunaomba tu viongozi waliangalie hili kwa undani, kwa jicho la pili, na sisi ni watafutaji, wanataka tukaibe, kwa sababu mimi kwa bosi napeleka 20,000 kwa wiki ni 120,000. Nikiandikiwa faini 10 bosi napeleka nini? Wanataka nikawe mwizi mtaani eh? Nikawe mwizi mtaani? Kwa sababu mimi nina familia, nina wazazi wananitegemea. Ukiangalia hapo nina familia, watoto wanatakiwa nisomeshe, naandikiwa faini 10, na hivi ninavyoongea hata wakitaka nionyeshe nina faini 10, niliandikiwa faini 10. Umeona? Haya, tajiri anachukua chombo chake, sijapeleka hesabu yake, inakuwaje sasa?
Kwa majina anaitwa Emmanuel Lameck Mwamwile, ni dereva na pia ni kiongozi wa madereva bajaji mji wa Mlowo. Kero yangu kubwa kwanza ni mrundikano wa faini wanazopigwa madereva wenzangu. Faini wanazopigwa ni kubwa mno kiasi kwamba haziendani na makosa wanayofanya. Lakini swala lingine, hii hatua kumpiga dereva mpaka kumuumiza kisha kumweka lock up, hili jambo si linatuumiza. Kwanza ukituangalia sisi ni watu wazima, sisi tunatafuta huu mkate kwa kufuata sheria kabisa, lakini shida inapokuja tunatafuta huku tuna vizuizi, hatujui ili shinikizo la madereva kushinikizwa kutofika Vwawa Mlowo, mji ambao umeungana. Serikali inatakiwa ifike hatua iangalie sheria upya. Hizi sheria zinaonekana zimepitwa na wakati. Sasa hivi hii biashara ni ushindani kama tunavyoambiwa na kauli mbiu ya serikali. Unapofanya biashara, kwa mfano unaendesha bajaji, mwingine anaendesha haisi, mwingine anaendesha costa. Tufike hatua tuangalie kwamba kama dereva bajaji ina mvuto zaidi kwa wateja, basi mtu afanye biashara ya kuendesha bajaji. Lakini kama biashara makosta inaonekana ina mvuto, mtu aende kwenye makosta. Hii ni soko huria. Sasa maana ya soko huria sisi tunashindwa kujua. Mji wa Vwawa na Mlowo mpaka sasa hivi hamna pahali palipoachana. Kwa hiyo tungeiomba serikali iwaachie vijana wafanye kazi maeneo wanayoweza kutoa huduma. Sasa hivi tuna ofisi za mkoa. Ofisi za mkoa ukitoka Vwawa ziko Mlowo, ukitoka Mlowo ziko Nserewa. Kwa hiyo tufike sehemu ambako serikali ilione kwa mapana, sio kila siku kunyanyasa vijana. Mpaka hapa tumesimama, tuna uwezo wa kufanya maamuzi magumu kuliko hata haya, lakini tunaheshimu serikali, ina uwezo wa kusikia. Naomba isikie kilio cha vijana hawa ili waweze kufanya kazi kwa uhuru kabisa.
Ramadhani Masudi Asunga, sisi kama dereva bajaji wa Mlowo na Vwawa, changamoto yetu na kero yetu ni kutokana na hawa maskari. Sisi tunakamatwa na vyombo vya moto barabarani kwa sababu ya kupakia abiria na pia kupiga ruti, lakini tunapokuwa tunazoea kwenye hizi ruti kuna ubishano kati ya IC na bajaji. Inaonekana bajaji ikienda Mlowo ina makosa, ikija Vwawa ina makosa. Lakini changamoto nyingine ni kwamba yani maaskari anashika bajaji akati mdogo nakosa nitakuwa nipige faini, anipigi faini, anaweka bajaji nakaa polisi siku 3 bila kuitatua mpaka siku 5. Baada ya siku 5 tena kutoa tena unapiga tena faini tena. Sasa inashindwa kuelewa kwamba sasa hivi nilikuwa nakosa nitakuwa ni kama niadhibiwe, niachiwe nifanye kazi au chombo changu kikamata nitakuwa kaendelee kukaa polisi. Mpaka mdogo naongea chombo changu mimi kiko polisi ni baba wanaandikia faini. Wanasema nisubirie operation. Ah, sijajua nisubirie operation hiyo kwa muda gani? Je, ni mwaka mzima operation?
Ni miezi 3. Alafu tena sijajua hivi maaskari wana kibali cha kupiga madereva? Maana dereva anapiga ruti, dereva anapiga ruti, mtu anampiga dereva na ngumi. Nashindwa kuelewa kwamba sasa askari yeye anaruhusiwa kumpiga dereva.
Jina naitwa Charles Jacob Maube, ndiye mwenyekiti wa bajaji mji wa Vwawa. Mimi nimepigiwa simu asubuhi mnamo saa 12 na dereva mwingine. Nikaambiwa dereva wangu mmoja amekamatwa na amepigwa na amepelekwa polisi. Nikauliza sababu za msingi ni zipi? Ikaonekana kwamba sababu kubwa ya kumkamata yule jamaa na kumpiga na kumpeleka polisi, kisa amesema askari asiendeshe bajaji, anataka aendeshe yeye bajaji kuipeleka kituoni. Kitu ambacho mimi nilienda kwake kwa dereva, dai lake lilikuwa ni la msingi. Mbona wao wakikamata magari hawaendeshi kupeleka kituoni? Kwa dereva hakukataa kupeleka bajaji kituoni, isipokuwa alikubali kupeleka bajaji kituoni, ila alitaka aendeshe yeye. Lakini changamoto tulionayo ni ya ruti. Hii ruti ya kwenda Mlowo inatuchanganya. Sasa hivi huu mkoa umeungana na mji huu umeungana na Mlowo. Kwa unakuta hapa kwetu kuna wafanyakazi wanaotoka hapa kwenda mkoani. Unachukua abiria hapa kuwapeleka mkoani kama huduma, lakini ukifika pale Mbimba Mlimani wanakukamata, wanakushushia abiria, pia wanakuchania faini zisizopungua 10 kushuka chini. Yaani wanaishia 10 kushuka chini, kitu ambacho hakipo. Lakini jitihada ambazo tumekwisha kuzichukua, tuliwahi kukaa kikao kati ya askari na TARURA na LATRA. Lakini LATRA wao wanasema bajaji ni chombo cha kukodishwa, lakini hawaainishi chombo cha kukodishwa kuelekea wapi. Sasa kama nimekodiwa kwenda mkoani alafu nimeambiwa chombo changu ni cha kukodisha, lakini pia nimekodiwa kutoka hapa kwenda mkoani alafu nashushiwa abiria njiani, inakuwa ni changamoto. Wanielekeze kwamba nakodiwa kwenda wapi. Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo azimio la madereva wanasema kama wameona bajaji hizi labda zinawakela wao, wanataka wapaki wakaendelea na shughuli walizokuwa wanafanya kazi zamani. Lakini asilimia kubwa ya madereva tulionao hapa, huko zamani walikuwa na matukio magumu, lakini tumejaribu kukusanyana, kuwaonya, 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 kuelimishana, jamani, acheni hizo kazi, njooni kwenye kazi huru. Lakini bado imefika wakati, yani kwa kweli mpaka wananiandikia na majina, wanasema mimi narudi kwenye kazi yangu ya zamani. Sasa mimi naona kwa sasa hivi imefikia kwamba askari sasa hawatatui matatizo, wanataka kuongezea matatizo. Wanataka kuongezea matatizo. Umeona? Kwa tunachokiomba kama jeshi la polisi waliangalia hili kwa kina. Ni kweli wakati mwingine makosa unakuta dereva anayo, lakini wakati mwingine hata kama dereva amekosea, kama mwanadamu, wachukulie kwenye lugha ya kawaida au kwenye tafsiri ya kawaida kwamba huyu mtu amezidisha abiria mmoja, ni mkate anatafuta, hajaenda kuiba. Umeona? Tunaona hapa Vwawa kuna mabajaji za kuna bajaji za maaskari ziko zaidi ya 30 ninazo kwenye ofisi yangu zinafanya hayo. Umeona? Sasa wao wanataka tufanyaje? Hiyo ndio changamoto, ndio kilio kikubwa cha madereva wangu.
Labda huu hatima yenu ni nini?
Sisi hatima yetu tunataka tutafute kiongozi ambaye anaweza akatusikiliza na akatupelekea panapotakiwa kusikilizwa.